Moja nilishawahi kumwambia rafiki yangu mmoja, akili na elimu ni baba tofauti. Unaweza ukawa na elimu lakini ukawa huna akili, na unaweza ukawa na akili lakini huna elimu. Mshukuru sana Mungu akubariki hivi vitu vyote vipendane ndani ya mwili wako, lakini kimoja kikijimwambafai utajikuta kila kitu we unaguna, unabisha, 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 na siku zinafanyaje? Zinakwenda. Miaka ya nyuma kidogo, taifa letu hili la Tanzania, wakati tumepata uhuru, hatukuwa na vision sana ya kuunda na kutengeneza vitu vyetu. Tulikuwa na vision ya kuiangalia Ulaya ilivyotengenezwa, ilivyong'aa, ile north ya Ulaya ile, tukaiangalia ile, tukawa tunaamini kila king'acho ni dhahabu. Kwa hiyo vitu vingi sana tukawa tunaiga wapi? Ulaya. Vitu vingi sana, hata wine hizi tukinywa, tuna drinks tunakunywa kiulaya Ulaya tu. Kwa hiyo tukafika muda tukajikuta wenzetu sasa vingine haviigiki, hata dunia haikubali kuviiga. Maana dunia itakuwa imeelemewa sasa, hata dunia haiwezi kukubali kuviiga. Leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu, katika nchi mojawapo, Tanzania ni nchi mojawapo imefanikiwa kuwa na brandi yake na dunia imejua cha Kiswahili. Maana unapozungumzia Kiswahili ndio unaizungumzia nini? Tanzania. Leo Marekani pale kuna vyuo karibia 7 vya Kiswahili. China tumeona wa China wamekuwa ndugu zetu upande wa Kiswahili. Uturuki ndio usiseme. Lakini ukiangalia chimbuko la Kiswahili ni wapi? Tanzania. Kwa na sisi tuna kitu, tumeanza kubuni vitu vyetu. Kwa sababu siku moja nilikuwa namwambia Mwijaku, nikamwambia akitokea mtu mmoja Musa kule Marekani kule, mtu baki inasadikiwa mtu mwenye internet ni mtu akikasirika tu aidha mkewe kamuuzi anakibonyeza tu kwisha kazi yake. Sisi tumebuni nini? Awamu ya Samia Suluhu imekiendeleza Kiswahili kuwa kikubwa zaidi, na hili ni jambo la heri sana. Lakini pilipili ambacho napenda kujivunia katika nchi yangu ni uhuru wa demokrasi. Demokrasia sasa hivi awamu ya 6 imekuwa na uhuru mzuri sana. Na Tanzania hii toka tumepata uhuru, mwanasiasa ambaye mimi nasema anastahili kupewa sifa zake pamoja na changamoto zote ni mwanasiasa nguli, na angekuwa kule Marekani kuna zile tuzo mnaita Nobel zile, ni Freeman Mbowe.
Zipo nyingi.
Freeman anastahili kupewa tuzo zile za Nobel. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanasiasa ambaye ametoka, amekubaliana na amekubali weredi wa serikali ya awamu ya 6, na ameonyeshwa kufurahia jinsi serikali ya awamu ya 6 inavyokwenda. Mwanasiasa mzuri ni yule anayekubali maendeleo na kushirikiana na serikali kutatua matatizo ya Watanzania. Huyo ndio mwanasiasa mzuri. Mwanasiasa mbabaishaji ni yule anabisha hata akiona lami anasema changalawe. Kwa hiyo Nobel inamuhusu sana Freeman, kwamba jamani, mama anaupiga mwingi, tuungane naye, sio muda wa siasa sasa hivi, tutakutana 2025.
Ndio.
Hilo ni jambo kubwa na linastahili pongezi sana kwa mwenyekiti huyu, na niseme na ni dhahiri kwamba amebobea. Hilo naliongea mimi tu kama mimi, kwa sababu nimeliona lina mashiko kwangu. Mama ameangalia kwenye jicho la upande wa kulia sanaa ya Tanzania yetu imekuwa juu zaidi, tumepanda kwenye upande wa sanaa na kupanda hapo hapo. Mimi Kila siku wengine wananiita kaka wa taifa, wengine kioja cha taifa, wengine mimi huwa nafurahi kweli, kwa sababu ukiona, unajua hata peponi ukiona malaika wa Bwana wanakutajataja ujue Yesu yupo karibu kukuita upae